Serikali itaendelea kuzifanyia kazi sheria mbalimbali zenye mapungufu kwa lengo la kuimarisha uhuru wa habari na kujieleza, hatua ambayo ni muhimu katika kukuza demokrasia na utawala bora nchini. Hayo yamesemwa leo na Makamo wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, katika hotuba yake wakati wa ufunguzi rasmi wa mafunzo ya habari kwa wanasheria yanayojulikana kama Training of Lawyers on Press Freedom, Freedom of Expression and Related Litigation huko Chuo cha Maendeleo ya Utalii Maruhubi, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Pamoja na umuhimu wa sekta hii ya habari, na ili wanahabari waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi, ni muhimu kuwa na mazingira wezeshi yatakayofanikisha utoaji wa habari bila pingamizi, bila uoga. Tutambue kuwa sheria rafiki ni sehemu ya mazingira wezeshi katika kulinda na kutetea uhuru wa habari na uhuru wa wananchi kujieleza. Pamoja na juhudi ziliyopo, mazingira yanabainisha kuwa ni dhahiri bado sheria zetu zina changamoto kadhaa katika ufanisi wa habari na hivyo kusababisha uhuru wa habari kuwa mashakani.
Katika nasaha zake kwa washiriki, Mheshimiwa Othman pia ametoa rai ya kufanyika kwa mapitio ya kina juu ya sheria inayohusiana na uchochezi sedition, kutokana na ukweli kwamba inatoa fursa pana ya kutumika vibaya kwa baadhi ya vyombo vinavyosimamia sheria hapa nchini.
Kwa upande wa sheria yetu, pamoja na kuainisha mipaka, lakini bado inatoa fursa pana ya kutumika vibaya na vyombo vinavyosimamia sheria. Tukiangalia Law Review Commission za nchi mbalimbali zimetoa kwanza ufafanuzi, lakini pia zimefanya tafiti mbalimbali za kina kabisa kuhusiana na masuala maarufu kwa hapa kwetu ya sedition. Naamini linawahusu, lakini kwa kiasi kikubwa kwa hapa kwetu mashamba makubwa ya habari ni wanasiasa.
Naye katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania Bwana Kajubi Mukajanga amesema kuwa mmoja ya malengo ya mafunzo hayo sio tu kubaini sheria ambazo zinarudisha nyuma uhuru wa habari, bali pia kutoa ufafanuzi wa kina kwa sheria kandamizi dhidi ya sekta ya habari kwa azma pia ya kuhoji ili kuleta mabadiliko ya kweli sambamba na kuimarisha uhuru wa habari hapa nchini.
Lengo letu ni watu wazielewe hizi sheria, waelewe ubora wake, waelewe nia ya kutungwa kwa hizi sheria, lakini vile vile wakishazifahamu vizuri, basi waweze kujua hata pale ambapo zitakuwa zina mapungufu, waweze kutoa ushauri ambao ni informed advice kwa serikali wakati itakapokuwa inataka kufanya mabadiliko ya sheria.
Washiriki wapatao 21 na wakufunzi wa mafunzo hayo ambao ni pamoja na mawakili, wanahabari na wanasheria kutoka Tanzania bara na Zanzibar wamejumuika na viongozi na watendaji mbalimbali wa Baraza la Habari Tanzania, wakiwemo maafisa wakuu wa miradi, wajumbe wa tume za kurekebisha sheria na wawakilishi kutoka mashirika wa hisani wa maendeleo. Kiripoti Abeid Khamis, Ofisi ya Makamo wa Kwanza wa Rais.